Okay, karibuni tena wote wafuatiliaji wa channel yako pendwa Richstar, na leo tuna tutorial special ambayo itahusiana na FL Studio. Kama kawaida, tunaendelea kupeana ujuzi na maarifa mbalimbali kuhusu FL Studio, na lengo kubwa ni kukuonyesha ni jinsi gani unaweza kutumia FL Studio kutengeneza beats au kama wenyewe wanavyoita kutengeneza midundo. Na leo nitaonyesha au nitapitisha njia ambazo unaweza ukazitumia katika kutengeneza beat yenye asili au mahadhi ya Zuku. So bila kupoteza muda, nitafungua FL Studio, nitafungua new project, nitawasha metronome, utaona inaenda haraka haraka. Kitu nitakachokifanya nitashusha tempo, nitaweka kama 100 hivi ya kuanzia. Nitaenda kwenye kitu cha kwanza, nitaweka rim shot. Kitu kingine nitakachofuata nitaweka kiki, ambayo kiki nitatumia hii, nitapeleka mpaka 8 hapo. Nitapanga kiki 4 steps. Nitaanza kupanga na rim shot. Nitapiga na hii inaitwa huge tom. Okay, baada ya hapo nitaanza kutafuta vitu vinavyoitwa percussions na hizi percussions unaweza ukadownload tu mwenyewe, lakini mimi tayari nazo percussions zangu kama hizi. Kwa nitaanza kusikilizia kwanza rim shot. Okay, baada ya hapo nitaenda kwenye shakers. Nitaenda kwenye hi-hats. Kwenye hi-hats hizi nitaziweka kama rim shots, Utaweka na hapa hivi. Hizi nitazipunguza sauti. Okay. Kitu kingine ambacho nitakiweka, nitaenda kwenye user, nitaweka hii inaitwa ndu. Kwa unaweza ukazisoma hizo nani steps jinsi zilivyo, labda unaweza kuongezea vitu viwili vitatu vichache vichache. Ukaenda kwenye symbol, utaweka vitu vingi zaidi ili beat iwe imeshiba. Nitasave. Baada ya hapo nitaiweka kwenye playlist yetu. Nitaweka hapa, nitazima kwanza kiki. Nitaanza kuweka vinanda vyangu mixers, au unaweza ukatumia kinanda chochote ambacho unahisi kinafanana na hii. Nitatumia hii.
Na lengo la kupiga kwanza bass ni kwamba tupate ile melody ambayo ni nzuri, lakini unaweza ukaanza kitu chochote, lakini nashauri sana uanze kupiga bass. Baada hapo utaanza sasa kuweka na kodi zako, utatumia Lavit. Okay, baada ya kupiga key zetu ambazo utazitumia, unaweza ukazitranspose unavyotaka. Mimi napendaga kutranspose kwenye minor key. Nitakachofanya nita duplicate hii Nexus. Kama hauna Nexus unaweza ukaingia Google uka search to download free Nexus, watakupatia. Bahati mbaya mimi siwezi kukupa bure, siwezi kukupa bure kwa usawa huu wa megabytes zilivyokuwa expensive. Ukija kwangu lazima changie kidogo ila bando. Kwa hiyo tuna okay, nitaanza kuipiga sasa hapa.
Sababu hii ni bass, basi tutaenda kwenye bass. Okay, baada ya hapo tutarudi kwenye song afu tuone vinaliaje. Okay, baada ya hapo kitu kinachofuata ni kupiga vitu tu vidogo vidogo ambavyo unahisi. Unajua unapotengeneza beats sometimes unafuata feelings, kwa hiyo inategemea na feelings zako zinakutuma vipi. Kwa hiyo so kila kitu ufuatishe mimi ninavyopiga. Kwa hiyo nitaweka plugin hii inaitwa Mindiz kama unavyosikia. Okay, tumepiga hizi zenye misili ya filimbi, kwa hiyo inabidi tupige vitu ambavyo vitakuwa vinaitikia. Kwa hiyo ndio maana tumeacha gaps katikati, na hizo gaps nitazijaza kwa kuweka, nitaenda kwenye orchestra, nitaenda kwenye string, nitaweka nani pizzicato. Baada hapo nitakloni tena, nitaenda kwenye classical, Kinanda kimekaa fresh, kwa takikopi, taenda kwenye pattern nyingine takipaste kama akiba. Kwa hapo tapiga orchestra. Baada ya kupiga orchestra nitaenda kwenye violin, no, nitaenda kwenye solo, violin, vibrato.